Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo, karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili ni kuonyeshe matukio vile yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Emmanuel Nchimbi ambaye ni makamu wa rais katika taifa la Tanzania ameweza kuvamiwa serikalini tena. Katika kanda hii nitakueleza ni kivipi Nchimbi amevamiwa, nani amemvamia, sababu ni zipi zimechangia kuvamiwa kwake akiwa serikalini kama naibu rais ama makamu wa rais. Hayo ni maswali ambayo tunaenda kuyajibu kabla ya kutamatisha hii kanda ambayo inaileta kwa dakika 8 peke yake. Naomba tu ukaweze kunifuatilia hadi mwisho. Wiki jana wakati Emmanuel Nchimbi alipohudhuria sherehe ya kusherekea ama mkutano wa kusherekea sheria nchini Tanzania, mkutano ambao ulikuwa unasimamiwa na rais wa chama cha wanasheria nchini Tanzania Boniface Mwabukusi, Nchimbi alikuwa mgeni wa heshima. Alipokuwa kwa sherehe ile, kuna matamshi ambayo aliyoyatoa ambayo yamesababisha yeye kuvamiwa. Alisema hivi: ni marufuku kuzungumzia Oktoba 29. Yaani akakataa penye imefika katika taifa la Tanzania. Hamna yeyote ambaye anastahili kuzungumzia maafa, hamna yeyote ambaye anastahili kuzungumzia maandamano, hamna yeyote ambaye anastahili kuzungumzia uchaguzi wa 29 katika taifa la Tanzania kwa sababu maovu na madhambi ambayo yaliweza kushuhudiwa. Akasema ni marufuku, yeyote hastahili kuzungumzia yaliyopita, tugange yajayo, kwa sababu yale maovu tuliyoyashuhudia yashapitwa na wakati. Baada ya yeye kusema hivyo, amevamiwa akiwa serikalini kama makamu wa rais. Nani amemvamia? Sio mwingine ambaye amehakikisha ya kwamba mashambulizi yametanda kwake, ila tu ni Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa chama cha mawakili ama wanasheria nchini Tanzania. Aliandika katika mtandao wake wa kijamii hivi akimshambulia makamu wa rais Emmanuel Nchimbi. Naomba kusoma vile alisema yeye mwenyewe katika mtandao wake wa kijamii, kwa sababu hili linaenda kuunda msingi hasa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Boniface Mwabukusi akaandika hivi: hivi unaweza kumwambia rafiki yako anayekuheshimu aliyepotelewa na ndugu asahau yote yaliyopita, tuanze upya? Amemvamia Emmanuel Nchimbi kwa kusema ya kwamba hata kama uko na rafiki wa kina, hata kama uko na urafiki mkubwa na mtu fulani aliyepoteza ndugu yake ama dadake kupitia maandamano, unaweza kumwambia asahau hayo yote, tuanze upya. Akaendelea kusema hivi: tamko stahiki liambatane na matendo sahihi, na msingi wa yote ni haki, namba 2 ukweli, namba 3 uwazi, namba 4 uwajibikaji. Tunamtaka Mdude, Mpaluka, Nyagali na wengine wote waliotekwa. Yaani kile ambacho sasa hivi tunataka Emmanuel Nchimbi sio kingine ila tu haki, uwajibikaji, uwazi, hayo yote yatendeke, na wale wote ambao walikwisha tekwa nyara warudishwe. Hapo tutaanzia hapo baada ya hayo yote kukamilika. Kwa hivyo, na kuna ndugu ambaye aliweza kuniandikia ujumbe akaniambia ya kwamba wakati niliweza kufanya uchanganuzi kuhusiana na Emmanuel Nchimbi tena, akaniambia ya kwamba atasahau na anyamaze kuzungumzia mambo ya 29 ikiwa atapewa mwili wa kakake ambaye aliaga dunia. Kumaanisha alikuwa anasema ya kwamba alipoteza ndugu yake na hadi kufikia sasa mwili wake haujapatikana. Alisema ya kwamba akikabidhiwa mwili wa ndugu yake aende akauzike atasahau, lakini hawezi kusahau pasipoona mwili wa kakake. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context. Matamshi ya Boniface Mwabukusi yanamaanisha nini? Point number 1. Watanzania Liwe liwalo, liwalo na liwe, hawatasahau yaliyotokea 29 Oktoba mwaka jana hadi uwajibikaji na haki itendeke dhidi yao. Najua Emmanuel Nchimbi nilimuona hata jana akisema ya kwamba milango ya Ikulu ifungwe ili maadui wasimsogelee rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Emmanuel Nchimbi naye anaendelea kujitetea upande huu mwingine ili kuunda urafiki mpya na Samia Suluhu Hassan kwa kusema haya yote baada ya kusemekana kwamba kuna fununu viongozi hawa wawili hawakubaliani kisiasa. Cha msingi sasa hivi, haki ni gani? Uwajibikaji ni upi? Hayo ndio tunastahili kuangalia kwa undani, ambao Watanzania wanataka wale waliopoteza wenzao wapate fidia kutoka kwa serikali, wale ambao wenzao waliweza kujeruhiwa kupitia maandamano wapate fidia, wale wote ambao waliweza kupoteza wenzao na miili haijakabidhiwa kwao, serikali ijaribu ihakikishe kwamba miili hiyo imepatikana ili familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao zikabidhiwe miili waende kuizika. Hapo kutakuwa na haki, uwazi, uwajibikaji hata kabla ya maridhiano kufanyika katika taifa la Tanzania. Maridhiano hayawezi kufanikishwa pasipokuwa na haki, ukweli upatikane, nani aliweza kuhusika, mbona vyombo vya dola viliweza kutumia nguvu zaidi. Na ikumbukwe rais mwenyewe aliweza kuthibitisha wakati alikuwa na mazungumzo na wazee katika eneo lile la Dar es Salaam, akasema ya kwamba walilazimika kama serikali kutumia nguvu nyingi zaidi kwa sababu kulikuwa na njama ya kupindua serikali yake. Kumaanisha aliweza kuthibitisha waliohusika katika mauaji sio wengine ila tu ni vyombo vya dola. Kwa hivyo haki na ukweli ipatikane, na wale ambao waliweza kuhusika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Kivipi? Katika mahakama za Tanzania na hata katika mahakama ya Afrika na hata katika mahakama ya kimataifa jinai ICC ambayo ipo pale Uholanzi. Idadi kamili ya walioangamia kufikia sasa haijabainika ama haijatangazwa na serikali ya Samia Suluhu Hassan, ila tu shirika la Amnesty International liliweza kukiri ya kwamba zaidi ya watu 700 waliweza kuangamia, huku mrengo wa upinzani wakisema ni maelfu ya watu waliweza kuangamia. Haki ndio hiyo inastahili kupatikana na uwajibikaji ndio huo, wazi na ukweli kabla ya maridhiano. What do you think? Je, unaunga mkono matamshi ya Boniface Mwabukusi akimvamia Emmanuel Nchimbi kwamba hakuna vile Watanzania watasahau yaliyotokea 29 kwa sababu ni maovu yaliyotokea? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini ikiwa hauja subscribe na kupembeleza usubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, people, let's meet in the next video. Bye bye.